Ongezeko la migogoro kati ya wanyamapori na binadamu katika ushoroba wa Umba-Mkomazi umelazimisha Shirika la Kimataifa la Wanyamapori WWF kuja na mipango ya kushughulikia tatizo hilo. Enos Masanja amehudhuria mkutano huo na hapa tunaungana naye ili kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na mpango huo. Enos, mpango huo unaoletwa na WWF unatarajiwa kugusa maeneo gani hasa?
Naam, kama ambavyo umedokeza hapo awali kwamba kumekuwa na migogoro baina ya wanyamapori pamoja na wananchi hasa ambao wanazunguka maeneo ya hifadhi. Ukanda wa kaskazini ni miongoni mwa maeneo ambayo hapa nchini yamehifadhiwa vyema, na hivyo kuna wananchi ambao wanaishi kuzunguka hifadhi mbalimbali ikiwemo hifadhi ya taifa ya Mkomazi, lakini hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro, hifadhi ya taifa za Tarangire pamoja na Manyara ambazo ziko katika ukanda huu wa kaskazini. Lakini wanyama jamii ya tembo na wanyama wengine kama simba wamekuwa wakitoka katika maeneo ya hifadhi na kwenda katika maeneo ambayo wananchi wanaendesha shughuli za kilimo au makazi na kusababisha hatari ya afya ya mimea, lakini pia kuhatarisha usalama wa wananchi wenyewe. Kwa hiyo WWF wamekuja na mpango ambao sasa unawezesha wananchi kutoa taarifa kwa kutumia simu zao za mikononi, na taarifa hizo zinakwenda moja kwa moja kwenye vituo ambavyo vimeainishwa kwa kuweka mazingira ya kukabiliana na wanyama waharibifu kama vile simba na tembo ambao wanaweza kuvamia makazi ya wananchi na kuleta hatari. Na tumefanya mahojiano pamoja na watu wa WWF wenyewe, lakini pia wakazi wa maeneo ambayo yanazunguka hifadhi nao wameeleza mambo kama haya ambayo tutacheza hapa punde.
Mgogoro wa wanyamapori kuharibu mashamba, matembo kuharibu mashamba, simba kuja kuvamia mifugo na fisi kwa kuja kukula mifugo. Sasa hii smart inaona kwamba inaleta kitu kizuri sana kwa ajili ya kukusanya takwimu na kuonyesha maeneo gani ambayo hawa wanyamapori wanaleta uharibifu katika maeneo yetu.
Hii imesaidia pia. Kikumbuka hapo mwanzoni kulikuwa kuna mifumo mbalimbali inahusisha karatasi, inahusisha pia GPS, inahusisha kamera. Mvua imenyeshea karatasi, takwimu zimepotea, lakini kamera imeanguka kwenye maji, taarifa zimepotea. Lakini pia ni ngumu kwa mkusanyaji taarifa kuwepo na mambo yayo yote. Ameona mnyama, ampige picha, andike details zake, aweke GPS coordinate, inachukua muda. Lakini kwa mfumo wa smart, anapokuwa doria ameona tukio mathalan la migongano au la uhalifu au muonekano wa wanyamapori, anaweza akapause pale akagusa lile tukio lililotokea, kama ni mnyama idadi ni wangapi, na ukapiga picha, na yote inakuwa na jira. Kwa hiyo ni mfumo rahisi.
Tutakuwa na takwimu kutoka sehemu zote ambayo itakuja kusaidia wizara kutengeneza sera ambazo tunaona kama zitakuja kusaidia kupunguza hii uharibifu ambayo tunaipata.
Naam, kama ambavyo imedokezwa hapo, mfumo huu sasa utarahisisha mawasiliano baina ya watu ambao wanahusika na ulinzi katika maeneo yaliyohifadhiwa kwa maana hifadhi za taifa, lakini pia taarifa hizo zitawezesha upatikanaji wa mbinu stahiki na za haraka za kukabiliana na matishio yoyote ya wanyamapori. Na ikumbuke kwamba kumekuwa na mgongano wa maslahi baina ya wanyama pamoja na wananchi. Wakati wananchi wakielekeza lawama zao kwa wanyama, wanyama nao wanaona kama maeneo ambayo wanayapita ni ushoroba au maeneo ambayo ni ya kiikolojia ambayo yanakidhi mfumo wao wa kiikolojia tangu miaka ya nyuma. Kwa hiyo mgongano huo sasa unaweza ukasaidiwa kwa kuweka mfumo huu ambao ni mpya kabisa, na ukifanyiwa kazi vizuri, maana yake ni kwamba utatatua hiyo changamoto ya kiikolojia baina ya wanyama na binadamu.